Yes, I greetings people. Mambo vipi Tanzania, mambo vipi all over. Of course unaicheki 10 Plus TV ndo hii hapa. Na hapa niko na mwana, of course ni msanii wa reggae na dancehall, anafanya muziki wa reggae since back in the days. Anafahamika kama jina la Kafi Taban. Anafanya muziki wa reggae tangu miaka hiyo, kisha fanya ngoma na Dula wetu, si ndio kaka? Yes, so tunamkaribisha leo kwenye show yetu hapa ya Reggae Dose, atueleze yeye ni nani, lakini pia atuambie kuhusu muziki wake na safari yake so far pia ipoje mpaka sasa. Karibu sana kaka.
Asante sana brother. Yeah, kama ulivyosema mimi naitwa Rasta Kafi Taban. Yeah, ni mwanamuziki namba moja Tanzania wa reggae. Yeah, I can say that, okay?
Bana, mwanamuziki ama msanii namba moja Tanzania, sio mimi, amesema yeye. Tuendelee.
Yeah, kuna wasanii wengi wa muziki wa reggae Tanzania. Lakini naweza nikasema mimi ndo mwanamuziki namba moja. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaupenda muziki wa reggae zaidi yangu mimi.
Nimependa sana confidence yako. I love that. I love the energy kwa sababu unajiamini. Tuendelee brother.
Yes, I. Kwa hiyo nimefanya muziki wa reggae kwa muda mrefu, lakini behind the camera, okay? Tuseme nyuma ya kamera. Sasa kuna mtu anaweza akashangaa kwamba unasemaje wewe ni mwanamuziki namba moja, hatujawahi kukuona.
Yeah, kabisa.
Yeah, ni kweli najua hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya kamera. Lakini niko na audios nyingi. Nilikuwa nafanya muziki as a passion, okay? Vile tu mimi napenda na enjoy kuimba, okay? Kujisikiliza na wengine wa enjoy muziki yangu. I hope you unanifahamu vizuri, okay?
Kabisa, since way back.
Yeah, sasa nikaamua hapana, sasa nifanye muziki mbele ya kamera. Kwa hiyo uji wangu leo ni kuambia Watanzania kwamba wawe tayari kwa project muhimu, project kali ambazo nimeziandaa kuhusu muziki wa reggae, bongo reggae.
Sawa. Kafi Taban, kwa Mtanzania mashabiki ambaye ndo kwanza sasa hivi amewasha TV yake hapo nyumbani, anamwona Kafi Taban, pengine hajui historia yako kifupi, tunaweza kumwambia wewe ni nani, umezaliwa wapi, umeanza muziki lini, tuwakumbushie japokuwa wengi pia wanafahamu.
Nimezaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Mziki nimeanza miaka mingi ya nyuma kitambo brother. Nakumbuka mara ya kwanza kuingia studio ni 2012. Yaani namaanisha huo ndio kwa mwaka wa kwanza mimi kurekodi ngoma 2012. Sasa hebu piga mahesabu 2012 hadi leo hii ni miaka mingi sana. Kwa hiyo nimeimba nyimbo nyingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nimefanya show South Africa, nimefanya show Zambia, nimeimba Zimbabwe, nimeimba Malawi. Ila huko kote nimeimba behind the camera. Yani sikutaka kujulikana. Yani sikutaka kuonekana. Mimi nilitaka tu audios, yani muziki wangu ujulikane tu kama muziki tu. Lakini kuna mtu akaniambia hapana brother, basi tukuone, kwa sababu nilikuwa nafanya muziki sio kibiashara.
Kwanza kaa kidogo hivyo watu wakuone vizuri unavyoongea, tuiface pia kamera yetu pale.
Yeah, watu wamuone mwanamuziki namba moja Tanzania, okay? Yeah, mwanamuziki namba moja wa reggae Tanzania.
Kafi Taban.
Kafi Taban, okay? Yani ya, sasa haya maneno yangu siku sio nyingi Watanzania wataamini kwamba aha, sasa muziki wa reggae umepata kweli kweli mtu. Sababu kuna ngoma kadhaa, kuna album imeandaliwa ambayo nafikiri kwenye video shooting Mkushi nitakuomba wewe u take part, okay?
Bana, sisi kama kwa niaba ya timu ya taifa ya reggae Tanzania, mimi na ndugu yangu sura moja pale tumelipokea hilo. Tuko tayari.
Yeah. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba sisemi kwamba Tanzania hakuna wanamuziki wa reggae. Wapo malegend ambao na waheshimu kweli kweli, wanafanya muziki mkali ambao mimi pia kwenye ngoma, baadhi ya ngoma zangu nimejaribu ku imitate, tuseme labda kucopy style zao kwa sababu si wana inspire, unajua Rastaman, okay? Wananifurahisha. Sisemi kwamba hawajafanya kitu, lakini kuna style nimekuja nayo ambayo nikiachia, Watanzania watapata tuseme bonge la flavor, okay?
Yaani bonge la flavor. Kwa hiyo muziki wa reggae na kuahidi kwamba utakuwa kwenye chart. Na ujio wangu.
Bana, chukua hiyo kodi mtazamaji.
Yes sir.
Muziki utapaa kwenda juu zaidi. Ni Caffy Thaban maneno yake huyo.
So, unafahamu Lucky Dube hayupo, eh? Lucky Dube kafariki. Kwa hiyo Afrika imepoa, okay? Katika muziki wa reggae Afrika imepoa. Kwa hiyo mimi ujio wangu ni kwamba nataka Afrika ichangamke.
Yeah.
Tunaanzia hapa hapa nyumbani, okay? Kwa hiyo yani ngoma ambayo itatoka hiyo moja hiyo. Nisongee sana.
Bana, mtazamaji, mimi nafurahi sana kwa sababu brother hapa Caffy Thaban anaongea vitu ambavyo pengine vinanifanya niwe na furaha kwa sababu ni kiu yetu kuona kwamba muziki wetu unakuwa katika level za kimataifa, tunafahamika, tunapata shows, lakini pia mmesikiza hapa kwamba amesha perform mataifa ya Zambia, Zimbabwe, South Africa, Malawi pia. Tuambie, enzi kipindi ambacho unafanya tour katika hizo nchi, pengine kitu ambacho kilikupa hiyo nafasi ni kipi hasa yani?
Kama nilivyosema kwamba ni mara yangu ya kwanza kuwa mbele ya kamera. Sasa wengine wanaweza wakatafsiri pengine huyu ni msanii mdogo. Hapana, ni vile tu ndo mara ya kwanza, lakini si msanii mdogo kwa sababu kuimba nimeanza ni muda. Nimeshirikiana na wasanii wakubwa, niko na connection na wasanii wakubwa. Kwa mfano nimeutaja hapa Lucky Dube. Yaani producer wa Lucky Dube anaitwa Richard Suluma. Richard Suluma nimefanya naye kazi, ana mawasiliano na mimi. Kuna mwanamuziki yuko Afrika Kusini anaitwa Senzo, eh? Nani asimjua Senzo hapa? Lakini Senzo amezungumza na mimi, okay? Senzo ameketi meza moja na mimi. Kuna wanamuziki wako Malawi, wanamuziki maarufu, okay?
Hapo hapo pia nimewahi kuongea na brother anaitwa Lambani Dube, anakufahamu, mmefanya kazi pamoja kule Malawi. Huyu jamaa ni legend Lambani Dube. Pengine unaweza kumzungumzia vipi huyu jamaa?
Ya, Lambani Dube ni mwanamuziki mkubwa sana kule nchini Malawi. Kwa sasa anafanya muziki wake Afrika Kusini, anaishi Afrika Kusini. Kwa hiyo nilikutana naye mara ya kwanza Afrika Kusini. Kwa hiyo tulikutana studio, okay? Kwa hiyo alivyoona naigiza vocal akasema mbona huyu brother kuna kitu. Akajaribu kunishoot video, okay? Ninavyoimba akasema no, no, no brother, hapana, mimi naimba muziki behind the camera, nyuma ya kamera sitaki. Akasema hapana hapana, no no no. Tu haya mengine baadaye. Kwa hiyo ni bonge la mwanamuziki Lambani Dube ananifahamu, okay? Kuna ngoma nilimbaga baada ya Lucky Dube kufa, nikatunga wimbo mzuri. Nakumbuka pindi nilikuwa sekondari 2007 nilikuwa sekondari, ila sikuweza kurekodi sababu kipindi hicho kijijini hamna mambo ya studio, hata hizi sikuwa na wazo kwamba pengine nitaweza kurekodi, okay? Kwa baada ya miaka kadhaa nikarekodi ule wimbo, nikaushare kwenye group. Sasa kwenye ile group la WhatsApp palikuwa na producer wa Lucky Dube, Richard Slum. Okay, akalike akasema who are these guys? Sema hawa ni nyie ni watu gani? Nikamfuata inbox kwa sababu ni akasema oh, link up. Tukakutana, okay? Kwa hiyo ndio maana naposema kwamba nimeamua sasa zile ndoto, zile jitihada sasa niziweke kwenye action. Yaani Watanzania wanifaidi, okay? Kwa sababu mara nyingi nimepoteza muda niseme hawajanifaidi. Kwa hiyo nimeamua sasa nije ki professional zaidi, kiwazi wazi, naachia ngoma ya kwanza.
Yes.
Video ya kwanza.
Yeah, man, bwana harusi.
Sitaki kuongelea sana ngoma za zamani sababu watu hawazijui. Nimefanya sana live show lakini behind the camera. Kwa sasa naachia bonge la ngoma brother, ambalo Watanzania wakisikia tu, wewe shahidi, muziki wa reggae Afrika umerudi. Watanzania wawe standby kula burudani ya muziki wa reggae. Tena wewe namba moja utakuwepo. Naweza nikasema mimi ndo mwanamuziki namba moja wa muziki wa reggae hapa Tanzania. Naposema mwanamuziki namba moja simaanishi kwamba mimi ndo mwanamuziki mwanzilishi au wa kwanza, hapana. Namaanisha sidhani kama kuna mwanamuziki anaupenda muziki wa reggae zaidi yangu Tanzania. Sidhani kama kuna mwanamuziki mwenye uwezo wa kuandika muziki wenye passion, wenye utamu, wenye radha ya reggae music hapa Tanzania. Ndio maana naposema mimi ni mwanamuziki namba moja Tanzania. Sasa wengine wanaweza wakashangaa kwamba mbona hii sura ni ngeni, hatumjui, hatujawahi kumuona. Ni kweli sura ni ngeni sana. Kwa sababu gani? Nimefanya muziki kwa muda mrefu, ila muziki wangu nilikuwa nafanya behind the camera, nilikuwa nafanya muziki nyuma ya kamera. Sijawahi kushoot video, sijawahi kuwa mbele ya kamera zaidi ya kwenye interviews za YouTube na radio.
radio interviews, na interview yangu ya TV hii ni interview yangu ya kwanza.
Wow.
Na nimelazimishwa, nimefuatwa mara nyingi sana na Dimateo.
Kabisa kabisa.
Lakini ilikuwa vigumu kwa sababu mimi kwa nini sikufanya hivyo? Sikutaka, ni vile sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa public figure au kuwa star kwa kujulikana. Hicho kitu mimi sikutaka niwe najulikana kila mtu, ila ninachopenda tu ni watu, sababu muziki wangu watu wanaosikiliza, ila hawajui huyo mtu ni nani, kwa maana ya sura yake yukoje, kimo chake, rangi yake ikoje. Hicho kitu sikutaka. Yeah. Wengi wanapenda nyimbo zangu, muziki wangu, lakini hawajui sura yangu. Kwa leo kwa mara ya kwanza nimejitokeza. Kwa nini nimejitokeza? Ni kuwaletea watu mipango yangu mipya. Yaani nimekuja kiupya sasa, kivingine, kwamba ile ndoto ya kuwa behind the bar au behind the camera, hapana. Sasa tunakuja vitu hadharani, ajulikane Taban ni nani, anafanya nini, ana project gani. Okay? Kwa hiyo ujio wa leo ni kuja kuwaambia Watanzania kwamba nimewaandalia muziki mtamu wa reggae, ushaandaliwa, album ipo tayari. Kilichobakia ni kuachia hii flavor, hii ladha ili waenjoy. Lengo langu sasa waburudike kweli kweli kwa muziki wa reggae, na I hope they will enjoy it.
Tutegemee lini kuipata album yako?
Kwa sababu kila kitu kipo tayari, ni swala tu la management kidogo, kwa sababu audio tusha rekodi. Sasa kilichobakia tupo kwenye process ya kuandaa video, okay? Na kama tupo behind the camera tuliongea na wewe kwamba sasa hii ngoma ya mwisho kurekodi hii inaitwa Bwana Harusi, ndo tutafanya video production na Dimateo Zion. Kwa hiyo ndio itakuwa ngoma yetu ya kwanza kuirelease, kuiachia ili watu waburudike. Dimateo.
Umezungumzia project yako ya Bwana Harusi. Kingine kilichokufanya uandike hiyo ngoma ya Bwana Harusi ni nini hasa? Ni pengine unatarajia kufunga ndoa ama tayari ulishafunga ndoa ama ni nini?
Tukisema natarajia kufunga ndoa ni jambo zuri kwa sababu hizo ni baraka. Ila kiuhalisia ni kwamba sitaki kuzungumzia sana kwamba nimefunga ndoa au sijafunga ndoa. Hiyo ni personal life, okay? Lakini kwa mfano ningekuwa na mke pengine asingependa kuficha kwamba mbona
Unanificha?
umenificha? Sijafunga ndoa, okay? Lakini kama kuna bahati tokea ya kufunga basi ni baraka. Kwa nini chanzo cha Bwana Harusi?
Bwana Harusi?
Nyimbo zangu zote nazoimba mimi ni true story. Yaani ukiona naimba kitu basi kile kitu nimekifeel. Okay? Siimbagi tu from nowhere nikatunga tunga vitu, natunga vitu ambavyo vimenitokea mimi mwenyewe binafsi au vimemtokea rafiki yangu wa karibu na nimeshuhudia na vile moja kwa moja vimenihusu au nimevifeel. Kwa hiyo Bwana Harusi ni nyimbo maalum iliyotengenezwa kwa ajili ya rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anaoa. Kwa sababu rafiki yangu sana tulikuwa tunatoka project mbalimbali. Nikasema brother, ngoja tutengeneze kitu. Lakini hii kitu ni kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanafunga ndoa. Kwa hiyo nimetumia jina la rafiki yangu pale anaitwa Peter. Ya, lakini sio tu mahususi kwa Peter, ni mahususi kwa wanandoa wapya au wanaharusi wote Tanzania. Na hakika kila Mtanzania ataburudika na ataenjoy.
Sawa. Nini maana ya jina Caffey Taban?
Wengi wanauliza Caffey Taban maana yake nini? Mbona hili jina limekaa Mbona hili jina limekaa kinyume kama vile la kike?
Abambu Beauty.
Jina Cafe kiuhalisia ni jina la kike. Mi ni mwanaume sawa. Lakini kwa nini nimetumia jina la kike? Jina Cafe ni jina la mama mzazi, okay? Mama yangu anaitwa Catherine. Ya, mama anaitwa Catherine. Kwa hiyo kifupi cha Catherine ni Kathe, sio Cafe, ni Kathe. Sasa kwa nini Cafe? Bibi yangu, bibi mzaa mama alikuwa anashindwa kutamka Kathe, yeye alikuwa anaitwa Kafe. Kwa kila mtu alimwita mamangu Kafe, Kafe. Unaona? Kwa hiyo mamangu anaitwa Kafe. Kwa kila mtu anaitwa mamangu Kafe. Sasa to show love, sababu mama bibi kubwa nampenda sana.
Nimependa hiyo.
Ya, kwa hiyo nikaamua mimi nichukue jina lake kama Kafe. Kwa hiyo Kafe ni jina la mama. Kwa hiyo hilo ndio jina langu mimi sasa Kafe. Hata yeye anaita Kafe, Kafe. Kwa hiyo lengo kuu ni to show respect and love Mama mzazi.
Wow, super.
Lakini mafanikio ambayo mziki umenipatia ni connection, brother. Yeah, kwa sababu hivi naonekana underground, eh? Ya sababu sifahamiki, lakini katika tasnia ya mziki wa reggae ni kuna connection kubwa, kwa sababu nimefanya kazi na producer wa Lucky Dube, yeah, anaitwa Richard Suruma, bado yuko hai.
Unamfahamu pia mtu anaitwa Benny Priest?
Yeah, Ben Priest.
Alikuwa keyboardist wa Lucky Dube.
Wote wale nafahamu.
Mtu wa Nigeria yule.
Yes, tena yule wa baada ya kifo cha Lucky Dube, The Slaves walimhitaji awe ndo band leader, the main vocalist.
Rafiki yangu sana yule jamaa.
Na namkubali sana, namfuatilia. Unaona? Wale wote ni watu wangu. Unaona? Kuna mtu anaitwa Senzo. Wengi walifikiri Senzo alishakufa, ila Senzo yuko hai. Kwa watu nikamwambia Senzo hajafa, watu hawaamini.
Eh bana, Senzo bado yupo hai. Ah, Afrika Kusini kule.
Wanafikiri Senzo alishakufa. Hapana, Senzo ni rafiki yangu. Senzo naongea, yani yule ni mwanamuziki mkubwa duniani, eh? Lakini dunia ilifikiri pengine ni marehemu. Hapana, Senzo yuko hai na he is my friend, okay? Yani na hawa ni mastaa kubwa ambao nipo nao connected. Kuna watu kama Lambani Dube, okay? Nimefanya nao kazi, okay? Lakini behind the camera.
Face camera kidogo.
Behind the camera. Kwa hiyo hawa watu wote wamenishauri, brother, kwa sasa ni muda umefika Watanzania wakufahamu, okay? Kwa hiyo ndo ujio huu kwamba yale mafanikio ambayo nimeyapata behind the camera sasa tushare yote na Watanzania. Yaani Watanzania nimewapunja sana kupata flavor ile ya mziki wenyewe. Kwa sasa nakwambia mziki wa reggae Tanzania utakuwa chart on top, na hicho kitu nitakifanya. Yes.
So ulifanya tour katika nchi ngapi barani Afrika?
Yani niongee Kiingereza kidogo.
It's okay.
Yeah, yeah, let me speak English kidogo.
It's okay, be free.
Brother, mimi ni msomi. Yeah.
Yeah, I know.
Nimeenda shule, okay? Kwa hiyo niongee Kiingereza nisiongee?
Zungumza tu, zungumza.
Okay, yani ninachotaka kumaanisha ni kwamba yani mimi ni miongoni mwa wasanii ambao yani kwanza ukiniita underground ni kama vile umenishusha sana.
We can talk, we can talk.
Lakini sawa, sipendi kujipandisha, ni underground kwa sababu ndio mara ya kwanza kuwa mbele ya kamera, okay? Lakini nimefanya show tour mataifa mengi ya Afrika na wasanii wengi wakubwa kubwa. Yaani wewe go Malawi, go Zambia, go Zimbabwe, Afrika Kusini, okay? Ivory Coast. Connect na wale wasanii wakubwa kubwa wale, waulize kuhusu mimi. Oh, we know this guy, okay? Na ukiwaambia kwamba mimi sio mtu maarufu Tanzania, watakushangaa, huyu jamaa tunamfahamu. Kwa nimekuwa maarufu mataifa ya huko nje mbalimbali. Sababu nilikuwa nafanya sana international music. Lakini sasa nawafaidisha watu wa kimataifa wa ulimwengu. Sasa niko hapa muda wote sijulikani. Sasa acha Watanzania wafaidi. Wafaidi damu ya nyumbani, okay? Kwa hiyo Watanzania wawe ready, wawe tayari, watapata flavor halisi namba moja mziki wa reggae. Nachoongea namaanisha ngoma ya kwanza ambayo tutaachia Tanzania itatikisika. Yes, Rasta.
Anyway, Caffy Thaban, tunakwenda kumalizia kipindi chetu hapa leo ndani ya 10 Plus TV ni Reggae Dose. Hapa bana tunatoa dose kwa watazamaji wetu. Naona pia utupe kidogo akapela kama uko nayo karibu hapo, vibe kidogo tuwaonyeshe watazamaji wetu.
Labda wewe unichagulie. Au kwetu hii ngoma
Bwana harusi.
ya bwana harusi, eh? Ah, kwa hiyo nitaka tu yani kwa hiyo tuipige hapa hapa au tuje tuipige kama surprise?
Ipige au changanya?
Okay.
Nafikiri vyovyote tu.
Nitaanzia katikati ili watu tusiwaboe. Kwa sababu gani? Kitu inakuja kitu kipya, kumbe usha maana siku ya kuiachia tutakuja na vionjo original.
Wape hata DZ kwa Makondaina.
You know, na wengi walisema atafanya nini huyu, wapo walihoji mbona unazeka kaka, kaka Peter, ongera sana kaka Peter, ongera kaka. Neno la Mungu linasisitiza kwamba apate mke kapata kitu chema. Neno la Mungu Linasisitiza kwamba apataye mke kapata kitu chema. Yes, I. Kwa hii ndo Bwana harusi brother.
Usiwape yote.
Yaani ni ngoma kali sana. Yaani ikitoka brother, kila mtu ataipenda. Yeah.
Kwa kifupi unamaanisha watu waendelee kuoana.
Yeah, kuoana Yaani kuoana ni jambo zuri.
ni jambo zuri of course.
Yaani kuishi bila ndoa ni uhuni. Yaani ni uhuni. Yaani Mungu amekuumba kijana mzuri. Yaani haya watoto bila ndoa unawapata wapi? Yaani sio vyema kupata watoto nje ya ndoa, sawa.
Umefunga ndoa?
Kwa hiyo itakuwa upo na mke upate watoto. Sasa huna mke, huna mume, afu wewe unazaa tu watoto. Mwisho kitu Mungu apende.
Bana, mtazamaji, bana, nakushukuru sana kwa time yako kwa kuifuatilia Reggae Dose. Bana, kwa kumalizia tu pengine unaweza pia ukamention platform zako za mitandao ya kijamii, watu wanakufollow vipi huko?
Caffy Thaban yuko Facebook, Caffy Thaban yuko Instagram. Just search Caffy Thaban Instagram.
Spelling?
Ni C A F F Y. C A F F Y.
Caffy Thaban.
Kawaida ya kawaida.
Yeah man.
Yes, sir.
Ama vipi?
Yeah.
Bana, respect, ilikuwa poa sana ndani ya 10 Plus TV ni Reggae Dose. Tukutane tena wakati ujao hapa hapa.